Mvuto Dodoma kupitia ATAPE.
Kutana na Mzee Julius Joseph Mchomvu, mlemavu wa macho alipokea Injili kupitia redio na kusafiri kutokea Dodoma mpaka mkoani Pwani akitafuta huduma ya ubatizo. Baada ya kushindikana kwa muda mrefu, hatimaye sasa lengo limefikiwa.
Kwa kweli ni siku njema kwangu sana, na mimi ninaamini kwamba leo nimezaliwa upya.
Mzee Julius Joseph Mchomvu ni nani?
Mimi ni Mpare, nimezaliwa Shiri Matunda, kijijini cha Shiri Matunda Uchagani huko, lakini asili yetu sisi ni Mpare wa Usangi. Usangi panaitwa Lomwe, kijiji cha Lomwe. Wakati huu nikiwa Dar es Salaam hapa na Moshi, nikiwa sipati redio, lakini mbele Dodoma ikawa kila wakati kama ni neema ya Mungu, kila wakati nikifungua na napata mahubiri yenu. Sasa nikasikiliza, nikaona kama kuna ukweli, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo mnazungumzia kuhusu ile siku ya Sabato. Kanitumia maandiko nikawa nasomewa, maana mimi sioni, nasomewa na kijana wangu, akaondoka akaja huku. Baadaye kufika huku tena nafungua nikapata tena redio ile. Basi nikaona hapa ngoja ni tafute ukweli. Nikatoa maandiko mengi mkanitumia, nikawa namwambia asome kwenye Biblia, binti yangu mmoja hapa anasoma. Sasa mwishowe nikasema hapana, this is the right way. Yani hiyo Sabato ni ya ukweli.
Ni mlemavu wa macho na alianza kusikiliza redio hii akiwa mkoani Dodoma. Swali ni je, baada ya kufika mkoa wa Pwani, nani aliyekuwa nyuma yake katika kufanikisha kupata mawimbi ya redio hii?
Kwa majina anaitwa Geoffrey, ni kijana wa mwisho wa mzee Mchomvu. Mzee alikuwa anasikiliza na kuifuatilia hii redio toka akiwepo Dodoma, na kutokana na changamoto zake alivyohamia huku akahitaji ni jinsi gani asisi tumsaidie ili kusudi aendelee kuisikiliza. Tulimsaidia na hatimaye akaipata, akawa anaendelea kuisikiliza kama hivyo. Mimi mwenyewe kwa upande wangu nilikuwa sijui ile redio, nilikuwa sifahamu, lakini kupitia mzee ndio amenifanya nikaijua na kuifuatilia.
Pamoja na changamoto aliyokuwa nayo Mzee Julius Joseph Mchomvu, lakini bado hakuacha kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, kama anavyotueleza kijana Robert ambaye amekuwa akimsaidia shughuli mbalimbali.
Kwa siku hizo chache nilizokaa na mzee namfahamu kama mtu anayempenda Mungu, ni mtu anayependa sana kumfuatilia Mungu kwa muda mrefu sana. Kwa sehemu mimi amekuwa akinifundisha kuhusu mambo ya Mungu, tumekuwa tukishare kuhusu vitu, anampenda Mungu for real. Mimi nimekuwa nikimsaidia kutuma sadaka, kutuma zaka, mafungu ya kumi haya. Kwa hiyo of course ni mtu anayempenda Mungu kwa ninavyomfahamu mimi.
Walisema Waswahili, penye nia pana njia. Hatimaye Mzee Julius Joseph Mchomvu anaingia kwa mara ya kwanza katika kanisa la Waadventista wa Sabato maili moja na kubatizwa.
Mimi kwanza nataka niwaambie Wakristo wenzangu na wengine ambao pengine ni dini nyingine, waamini tu kwamba kwa kweli ile swala la Sabato ni ya kweli kabisa, na wengi tumekuwa tunapotoshwa kwa sababu shida ya kwamba ni kwamba Wakristo wengi hawasomi Biblia vizuri, wanasikiza mahubiri tu, lakini kama ukiwa msomaji wa Biblia na ukafanya reference, ukweli utajua kabisa kwamba hili swala la Sabato ni kweli kabisa.
Na hatua zetu tuzichaguazo kuzipiga mara nyingi huacha vikwazo na changamoto ambazo hutufanya tuchoke na kuishiwa nguvu. Ukweli usiopingika ni kuwa maisha hupita na mapito yake. Wakati mwingine tunajikongoja na kuendelea na safari, tukiamini si mbali tutakikata kiu, maana miguu ni mizito, mikono haishiki na macho nayo hayaoni. Uchovu huu tufanye tuyahitaji maji, maji ambayo yatalirejesha tumaini lenye nguvu litakalouondoa uchovu wetu tena. Na hii ni hatua ya kutoka jangwani na kwenda katika badiliko lenye ubichi wenye maji ya uzima.
Yatosha.